Saidia
And his people helps out
na projet zao ziendelee kupata pesa,
so that all their project can move forward.
na watu wanakufa tu, wanaona ni sawa,
And people die and they see like it's just normal.
na serikali anaona ni sawa.
And the government sees maybe like it's normal.
Na dhambi ndio inasababisha matatizo ya mataifa
And sin also brings forth the punishment of nations.
yote, ni matokeo ya dhambi.
And all those are the outcome of sin.
Tunasikia Iraki wanapigana,
We most of the time we hear about Iraq.
Amerika imeenda wapi sijui.
Sometimes we hear about USA going to war with other places.
Kongo hatusemaki tena.
We don't speak much about Congo.
Ile yote ni matokeo ya dhambi.
But all these are the outcome of sin.
Kama Adamu na Eva wasingekula lile tunda, hatungeyaona haya yote.
If Adam and Eve could not eat that fruit, we could not see all this.
Hatungeyajua yale yote ambayo yanapita kwa siku ya leo.
We could not even know all this going around today.
Kwa ajili ya dhambi tunaona mwisho ni karibu.
But because of sin, we see the end is near.
Tunaanza ona masisho sosansisi.
Now we see 666.
Tunaona na macho ndio hizi tuko tunaziona.
We see it clearly.
Nilikuwa na sahani moja, nilikuwa nakula chakula mule tungae Mozambiki, kumbe kule chini kulikuwa kunaandikwa sisa sisa sisa, lakini nilikuwa sijui.
I had a plate back in Mozambique, which I used to eat in that plate. But on the bottom, it was written 666.
Haikuanza leo, ilianza zamani.
It did not start today. It started a long time ago.
Lakini niligundua ile sahani wakati ilipasuka.
But I found out when that plate was broken.
Wakati niliangalia hivi,
And when I looked around,
nakula msani sasa sisi.
I found out I'm eating from a plate which is written 666.
Ingekuwa labda inaweza ambukia mtu. Kama ingeniambukia,
If it could transmit to me, if it could transmit like Corona,
ingeniambukia kama corona, ingekuwa sisi mimi.
I could be 666.
Lakini haiambukizi mtu.
But it does not transmit.
Ni mtu mwenyewe ndo anaikubali na anaitafuta.
666, you have to accept it by yourself or look it for yourself.
Na dhambi ndio inaleta adhabu ya Mungu. Kuna adhabu ya Mungu kwa ajili ya matokeo ya dhambi, ndio maana Mungu ameweka adhabu kule mbele.
And sin brings the wrath of God.
Adhabu itakuwa kwa wakati wake.
The wrath will come at its own time.
Adhabu itakayokuja
The wrath which is coming,
na Mungu mwenyewe ndo anaweza kusamehe.
only God can forgive.
Hakuna mtu mwingine anaweza kusamehe dhambi.
No one else can forgive sin.
Ni Mungu mwenyewe ndo anasafisha dhambi.
Only God cleanses sin.
Ni Mungu mwenyewe ndo ana sabuni ya dhambi.
And He's the only one which has the soap of sin.
Ni damu ya Yesu inasafisha dhambi.
Only the blood of Jesus can wash our sins.
Jamani, tusione yote yanatendeka na tunayoyasikia ni kama yatapita.
Don't just look around and see that all this will pass away.
Tungesema kama tumezaliwa wakati mbaya.
We can say that we were born during difficult times.
Mababu wetu walisikia habari lakini hawakuona.
Our forefathers, they heard the news, but they did not live through it.
Lakini wewe unaona na macho yako.
But you can see it clearly with your eyes.
Kama kuna mwanzo na mwisho upo.
If there is a beginning, there is the end.
Yule ambaye hana mwisho ni Mungu tu.
Who does not have an end is God Himself.
Lakini vitu vingine vyote vina mwisho.
But everything else has the end.
Mwanadamu ana mwisho
Every human being has an end.
kama hakutubu dhambi,
If they did not ask for forgiveness,
kama hakukimbia matokeo ya dhambi.
if they did not run away from the outcome of sin,
Na mwisho wa mwanadamu ambaye hakukimbia matokeo ya dhambi ni jehanamu.
and the end of someone who did not run away from sin is Kuzimu.
Na nyinyi mmekwisha kujua siri hiyo.
And you know that secret.
Na kwa nini sasa tutashikwa, tutakamatwa?
So why would you be held?
Ningefikiria kwamba kila mmoja angejisikia ni vema kujisafisha roho yake, kujitakasa na kuungama, ili ajiweke kuwa tayari, kwa maana mwisho umekuja.
I think it's better for every one of us to make themselves ready and to ask for forgiveness because the end is near.
Kwa maana yaliyokuwa yamefichwa yanaonekana.
Because what's been done in secret, now it's open.
Najua, naamini ya kwamba Mungu anaweza kukusaidia zaidi.
I know that God will help you the most.
Kanisa la Ujumbe,
Ujumbe Church, This church, you, I,
kanisa hili wewe, mimi, nafikiri tupige mwendo, tusiangalie nyuma, tukimbie dunia.
let us run. Don't look behind. Let's run from the world.
Mengine yote tunayoyaona yanapita,
All these that we see, they pass away.
kwa sababu mwili wenyewe unapita.
Even the body passes away.
Hata mtu anapoishi unaona huyu ni anaenda huyu.
Sometimes even when you live, when you see someone, you can really say, yes, they're going.
Mimi nilikuwa na nywele nyingi sana, lakini sina nywele zinaenda,
I had a lot of hair, but even my hair disappeared.
hazitakuja tena.
They will not come back.
Ili inaonyesha kwamba kila kitu kina mwisho.
And this shows that everything has an end.
Lakini wakati mtu bado anasikia iko nguvu,
But when you feel you're still strong, they feel like, where am I going to go?
anaona mimi nitaenda wapi? Mimi nitaenda wapi? Angalia roho yako.
Check your heart and check yourself really well.
Jiangalie vizuri. Angalia vizuri matokeo ya dhambi.
Check the outcome of the sin.
Ukumbuke matokeo ya dhambi ni kitu gani, ni kitu gani, ni kitu gani.
Remember and ask yourself, what are the outcomes of sin?
Ilileta laana, ilileta kifo, ilileta vita, ilileta taabu, ilileta vitu vyote vibaya vyote.
Because they bring curse, they bring death, it brings a war, it brought all the bad stuff because of the outcome of sin.
Hiyo yote ni matokeo ya dhambi. Lakini sisi tuna bahati, maana tunamwamini Bwana Yesu Kristo.
But we are lucky because we trust in Jesus Christ.
Naamini tukiwa pamoja kwa umoja, japokuwa umoja ni kitu kigumu sana.
I trust if we can continue to be together in one, even though unity is a very difficult thing, we can be together, but being united, it's a lot of work.
Tunaweza kuwa pamoja, lakini kuwa umoja ni kazi kubwa sana. Lakini tukijifunza kama hiyo wanafunzi wa Yesu,
But if we can learn like the apostles of Jesus, when they were together,
maana walikuwa pamoja, ndio maana hiyo Roho Mtakatifu aliwajia wote kwa dakika moja, wakote wakapata Roho Mtakatifu kwa saa moja.
and that's why the Holy Spirit came down and they were all filled at the same time because they were together as one.
Na kama sisi tukiwa hivyo hivyo kama vile wanafunzi wa Yesu,
And if we can live like that,
kwa sababu na sisi ni wanafunzi wa Yesu,
like all the apostles, because we are also apostles, we praise God and we even worship through song.
tunaimba, tunamtukuza Yesu, tunahubiri katika nyimbo, tunahubiri katika njia nyingi tu.
We preach through many things.
Na wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
And you are a student of Jesus.
Mimi na wewe na yule na wale tuwe pamoja kwa umoja, tukimbie matokeo ya dhambi,
I and you and them and them, let us all be together in unity. Let's run from the outcome of the sin.
na Bwana atatusaidia sana, na Bwana atatubariki.
And God will help us. And may God bless us.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asante sana, tumeambiwa neno mzuri
Thank you so much. We had a beautiful word
juu ya matokeo ya dhambi.
to know the outcome of sin.
Dhambi ni mbaya,
Sin is bad,
inasababisha Mungu kukasirika kwa haraka
and it causes God to be very angry quickly
na kuleta maamuzi mabaya kwako.
and to act.